Ikiwa leo ni siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021, ni siku pekee duniani kwa wale wote ambao wanapendana. I don't think leo umeenjoy vya kutosha kabisa. Kama ulikuwa na mpenzi wako, ulikuwa na familia, I think mtakuwa mmeenjoy vya kutosha kuanzia ile majira ya mchana mpaka sasa hivi jioni, basi I think mtakuwa mmeenjoy vya kutosha kabisa. Karibu ndani ya Data Kubwa Online, chimbo pekee la burudani Tanzania, ambalo linakuhakikishia linakuletea taarifa zote kwa uchambuzi wa kina kabisa. Jukumu lako tu kuhakikisha kwamba unabonyeza button nyekundu ya subscribe lako chini ya video yako, lakini pia hebu turn on notification basi ili kwanza kupata zile taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online. Kwa siku leo kuna kile ambacho kimetrendi sana mitandaoni kikimhusisha Paula Kajala pamoja na Rayvany. Paula mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani, producer mkongwe nchini Tanzania, lakini Rayvany kutokea pale Usafini WCB Wasafi, and of course ameachia albamu yake ambayo inafanya vizuri, Sound from Africa. Lakini pia kwa siku leo amedondosha ngoma nyingine ambayo inaitwa Valentine. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri na nitakuchambulia kwa kina uweze kufahamu ni kipi ambacho kimehappen kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvany, lakini pia kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Kajala Masanja utakwenda kufahamu hapa ndani ya Data Kubwa Online. Kwa hiyo make sure unabonyeza button ya subscribe. Of course tuanzie kwa Kajala Masanja kwa kile ambacho amekiposti. Nitafanya uchambuzi na utafahamu ya kwamba ni kipi ambacho kilisababisha kukawa na ugomvi mzito kati ya Kajala pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia kati ya Rayvany pamoja na Paula Kajala. Of course kupitia ukurasa wa Instagram baada ya lile tukio ama ile video ambayo ilitrend mitandaoni ikimhusisha Kajala, ikimhusisha Paula Kajala pamoja na Rayvany ndani ya gari wakipigana pigana baadhi ya mabusu. Umeona kama tayari umekwisha kuiona ile video, I think umeona Rayvany alikuwa amelala kwenye gari na Kajala amepanda juu yake, of course kwenye position fulani hivi ya love. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta mtafaruko. Ifahamike kwamba Paula Kajala amemaliza form 4 na of course mwaka mwezi wa 6 I think anakwenda kuanza form 5, kujiunga form 5. Kwa hiyo amemaliza form 4. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Kajala Masanja aliandika kwamba mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu ambaye ni P-Funk Majani, lakini nilikuwa nikipambana na kumpa kile anachokitaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho anaweza kutimiza ndoto zake kama msichana. Kumradhi, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingi huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sasa sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo, as long as Mungu anajua ukweli wote, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu, basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye kila jamii huwa namwachia Mungu tu. Aliendelea akaandika kwamba ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hivyo, siku alitaka advantage kwenda kumkutanisha na Rayvany. Umeona? Akaendelea akasema kwamba kwa manufaa yake binafsi walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamrekodi video chafu. Sawa na mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, bas hata muogopeni Mungu kama Mungu hamumuogopi, muogopeni serikali, yani waiogope serikali. Aliweka alama ulizo na akaandika kwamba na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiri mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kuedit mtoto mdogo, kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha. Haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Akaweka alama ulizo pale, anamwataki sasa hapa Hamisa Mobetto. Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama wewe.
Iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvany, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, na au mimi au ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Akaweka alama ya ulizo. Akaendelea akasema kwamba nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie. Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake, leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, nimefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video hizo katika mitandao? Of course Hamisa Mobetto, Paula Kajala alimwandikia Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akimpa shutuma ama akilalamika kwa kile ambacho kimetokea. Of course akilalamika kwamba mwanae amerubuniwa na Hamisa Mobetto. Lakini tuangalie sasa upande wa pili ambao ni wa Hamisa Mobetto. Kwa upande wake alikuja kumjibu Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo, hakuchelewa by the way. Aliandika kwamba jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifikie kikomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller. Kajala hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, yani aongee na mama mzazi wa Paula Kajala ambaye ni Kajala sasa, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unapoongea uongo hadharani bila uoga? Hakika alama ya kuuliza by the way. Aliandikia kwamba na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninamtoa na ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos, akaweka alama ya ulizo. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali Tanzania. Brand yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekewa kwangu siku hii ya wapendanao, lakini zaidi you all hear from my lawyer, rest assured, sita liacha hili lipite bure. Nafikiri itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakinichafua jina langu kwa upuuzi wao. Of course, post hiyo ya Kajala ina comment zaidi ya 4454. By the way, nimepitia comment za wadau. Jema Udako aliandika kwamba kweli kabisa nywele ni tofauti video zile na hizi, umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia video ambayo ipo kwenye ile ya Rayvany pamoja na Paula wakati wanagusana, by the way, wakati wanapeana mabusu, ukitazama video ambazo zinaonyesha ile siku ambayo Hamisa Mobetto amemtoa lunch, utaona kabisa utofauti ambao upo. Kwa hiyo huu ni uchambuzi ambao unakusogezea hapa. Lakini comment nyingine ni anaitwa Zia anasema kwamba kwani huyo Paula sio mtu mzima, si alikubali mwenyewe? Akaweka emoji za kucheka. Zia aliendelea kuandika kwamba hii dunia ina mambo. Of course, by the way, comment za wadau ni nyingi. Flower Shop TZ anasema tunauza maua jamani, karibuni. Of course, hiyo ni moja kati ya comment ambayo ipo, lakini pia Mr Positive 77 aliandika kwamba Biblia Mithali 17 mstari wa 14 hadi 19, mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Apendaye ugomvi hapendi dhambi, aununiaye sana mlango wake hutafuta uharibifu, auinuaye sana mlango wake hutafuta uharibifu. So of course hiyo ni moja kati ya comment ambayo ilidropishwa ndani ya posti hiyo ya Hamisa Mobetto. And by the way, sasa Rayvany naye hakuwa nyuma, alirudi na kufuta video ile ambayo aliiposti, na sasa hivi ukienda hautaikuta. And by the way, amedropisha ngoma mpya ambayo haipo kwenye list ile ya album, inaitwa Valentine. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri na amemwimbia Kajala na amemwimbia Paula Kajala humo ndani. And of course kuna baadhi ya mashairi ambayo amepita nayo, ukiyasikiliza basi I think utaelewa ni kipi ambacho kina Happen kupitia sakata zima hili la Paula Kajala pamoja na Rayvany. Of course Paula ni mtoto mdogo by the way, hata mwenyewe ukitazama basi ukijaribu kufikiria Paula ni mtoto mdogo and of course Rayvany ni mkubwa kwa Kajala, kwa Paula Kajala. Sasa nimekusogezea story hiyo hapo, and by the way nitaendelea kukufahamisha ni kipi ambacho kina happen, kinaendelea kutrendi. Make sure unabonyeza button nyekundu ya subscribe na chini ya video yako, lakini pia hebu bonyeza alama ya kengele basi ili usiwe unapita na zile taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online. Nitaendelea kukujuza kwa kina zaidi ni kipi ambacho kinaendelea kati ya pande zote hizi mbili, na nitakujuza zaidi na zaidi. Jukumu lako subscribe, turn on notification. Mimi naitwa Dizo na Official. Hivyo.